Kwa jina naitwa Sia Mosha kutoka Global, mimi kama promoter. Pambano hili tumeliandaa kwa ukubwa zaidi kwa sababu ni pambano la kitaifa ambalo linajumuisha nchi karibia 5 na vile vile ina bouts 5 ambazo nia yetu sana sana ni tusiwachoshe watazamaji. Lakini vile vile hili pambano ni la ubingwa kama nilivyosema, ni la WBF ambapo main card wetu ni Mfaume Mfaume atakayepambana na Abdumonem kutoka Misri. Kwa hivyo niwahakikishie Watanzania kwamba sisi Global tunafanya kitu kwa ukubwa zaidi. Kama tulivyofanya last year, this year tumeongezeka zaidi. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi, na kama tulivyosema security itakuwa ni vizuri, ni kubwa zaidi, ni nzuri, na licha ya hivyo upande wa tickets pia tutawatangazia hivi karibuni katika page zetu za Instagram.
Pambano ni lini na ni raundi ngapi?
Pambano ni tarehe 6 mwezi wa 10 ambapo litakuwa ni raundi 10 kwa na ambao sababu ni la ubingwa ni raundi 10 ambao wanapambania WBF ambao itafanyika hapo.
Glowbox, kwa nini mmemchagua Mfaume Mfaume na si bondia mwingine, na kwa nini mkamtafutia bondia kutoka Misri?
Afu utacorrect hapo tarehe. Utacorrect tarehe.
Tarehe ni tarehe 10 mwezi wa 6 ambao utafanyika pambano, na sisi kama Global tumemchagua Mfaume kwa sababu tumeona kiu ya Watanzania. Wanaposema saa nyingine ukitaka kuanzisha biashara angalia katika sehemu yako ni nini kinachohitajika kwa sana. Kwa hivyo sisi tumetazama kwamba mabondia wengi wanacheza kila siku wanasikika, lakini Mfaume ana muda na kuna watu ambao wanampenda Mfaume na wanatamani kumuona tena katika ring. Ndio maana sisi Global tukaamua kumchukua Mfaume Mfaume.
Ndio Mfaume.
Kiujumla tu maandalizi umejipangaje? Na Watanzania wana kiu ya kukusikia kwa muda mrefu, ulikuwa hujapanda ulingoni, unaenda sasa katika pambano hili,
Kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yameenda vizuri na bado yanaendelea vizuri, ila niwaambie tu Watanzania kwamba siku zimeshakaribia, kwa maana ni tarehe 10 mwezi wa 6 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dar es Salaam, Tanzania. Niseme tu kwa kifupi kwamba nimepewa dhamana kubwa sana ya bendera yetu ya taifa ya Tanzania. Najua nacheza na bondia mzuri Abdumonem, ni bondia mzuri namba 1 Misri, na mimi ni bondia mzuri Tanzania. Hivyo basi huwaga mimi sitemagi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono. Tanzania wakae mkao wa kula, waje kushuhudia nini kati ya taya au mbao, kimoja hapo lazima kitakuwa lali yangu. Niwaambie watu wa Tanzania tarehe 10 wajitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Na kingine zaidi waendelee kufuatilia kwa kuwa yupo mtu ambaye anaendesha akaunti yangu ya Instagram official Mfaume Mfaume, wataona je, katika kambi hii tutakwenda mbuga gani? Kwa sababu tunavyoenda Ifakara au mkoa wote lazima tutapita mbugani kuangalia sparring ya mwisho ni nani, tembo au simba. Watanzania wasubiri ngumi biliani.
Kwa nini Ifakara? Kwa sababu si mara ya kwanza.
Kwa sababu nimependa kule masamaki yako mengi na pia kuna morali kubwa sana ya mashabiki ambao wanaofuatilia mchezo wa boxing na pia hali ya hewa. Na sio tu Ifakara, Ifakara tutakwenda kukaa siku 3 au 4 au 5, tutaangalia na siku zingine zimebaki ngapi, tutaenda na mkoa mwingine kwa sababu Tanzania ni kubwa. Tutakwenda kutoa burudani kila aina sehemu, kwa sababu tumeenda Ifakara tulikuwa tunajaza uwanja katika kufanya maandalizi yangu ya mazoezi. Hivyo basi Watanzania wakae mkao wa kula kwa kuangalia Mfaume Mfaume anawaletea kitu gani. Ila niwaahidi kwamba sitowaangusha, nimepewa dhamana kubwa kupeperusha bendera yetu Tanzania.
utampiga kipigo cha aina gani?
Nimesema kwamba nisipomvunja taya basi nitamvunja mbavu, kwa sababu ubingwa huu ni ubingwa mkubwa wa WBF, ni ubingwa mkubwa sana. Kuna WBF, kuna WBC, kuna WBA. Naanza kuchukua huu. Najua hii ni zawadi kubwa sana kwa Watanzania wote na kwa mashabiki zangu. Hivyo sina pressure, niko fiti kama chuma. Hata kama nikiambiwa pambano kesho au sasa hivi, niwaambie tu Watanzania kwamba niko vizuri, wasio na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia burudani, kuja kuangalia ngumi biliani katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Asante sana.